CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Dr. Haji Mwita Haji amepata kura 20. Ndugu Rajabu Ali Jaku amepata kura 40. Dr. Mahazi Juma Maalim amepata kura 415 na ndugu Jafari Sanya Jussa amepata kura 447.
Wajumbe wa mkutano mkuu wa uchaguzi wa CCM katika kura za maoni jimbo la Paje wamemchagua ndugu Jafari Jussa Sanya kwa kupata kura 337 kwa nafasi ya ubunge, na nafasi ya uwakilishi wamemchagua ndugu Jaku Hashim Ayub kwa kupata kura 555 kati ya wapiga kura 936. Kwa upande wa madiwani, ndugu Ibrahim Chagua Abdallah ametangazwa mshindi kwa kupata kura 171 wadi ya Paje, na wadi ya Jambiani ametangazwa mshindi ndugu Muhammad Haji Nasibu kwa kupata kura 262. Wakizungumza baada ya uchaguzi huo, wajumbe hao wamesema wana matarajio makubwa kwa wagombea waliowachagua mwaka huu katika kuwasemea changamoto zao katika ngazi za maamuzi.
Nataka kiongozi ambaye kuwa ataleta maendeleo katika jimbo letu la Paje. Ndiye kiongozi ambaye kuwa tunayemhitaji atulete maendeleo katika jimbo letu la Paje. Hatutaki kiongozi ambaye kuwa hawezi kutuletea maendeleo katika jimbo. Naam.
Tunataka kiongozi atakaye tutekeleza majukumu yetu, kutetea haki za wanyonge.
Hawakujipanga vizuri kutokana na hali ya watu sio wengi, lakini muda amechukua mkubwa. Kwa hivyo naomba matokeo mazuri ya viongozi wetu ambao wanaweza katusaidia kwenye majimbo yetu, tutakao wachagua wawe wajumbe ambao wanafaa kwenye majimbo yetu.
Tunatarajia kuja kupata matokeo mazuri kwa baadhi ya viongozi. Tumemchagua tumpendaye, na kila mmoja anamchagua kwa anayemtaka.
Nao baadhi ya wagombea walioongoza katika uchaguzi wa awali wa kura za maoni, Jafari Jussa Sanya na Ibrahim Chagua Abdallah, wamewashukuru wajumbe hao kwa kuwarejesha tena katika nafasi hizo.
Kweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zoezi hili leo tumelianza asubuhi na tumemaliza saizi kwa salama na amani, na kulikuwa na utulivu wa hali ya juu. Tunavishukuru vyombo vya ulinzi na usalama, kwa kweli amani, utulivu ulikuwa katika uchaguzi wetu. Lakini vile vile nishukuru chama changu, niliomba nafasi hii na jina langu kulirejesha nikiwa mmoja katika wagombea, na leo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa nimeshinda, nimekuwa mshindi wa mwanzo. Na naahidi nitaendelea kuwa mzalendo na mwadilifu katika chama changu, na nitaendelea kuwa mtumishi wa wananchi wa jimbo la Paje. Na nataka niwahakikishie hawajafanya makosa, waendelee kuniamini na mimi niko tayari kuwatumikia na nitaendelea kuwatumikia na nitaendelea kuwa mtumishi wao. Asante sana.
Kuna mambo mengi nitayafanya katika wadi yangu kuliko yale mambo yaliyopita. Kipindi kilichopita nashukuru sana, nilisimamia miradi mingi katika wadi yangu, tulifanikisha hilo, lakini pia nilikuwa kuna mambo hayajakamilika, lakini ndani ya kipindi hichi cha miaka 5 Mungu akinijalia, vikao vinavyoendelea kama vitanipendekeza, basi watu wategemee faida kubwa kupitia kwangu, hususan lengo langu la kutanua wigo katika seksheni hizi za kiutalii pamoja na mengine. Wananchi wangu wa wadi hii wategemee faraja kubwa sana ikiwa jina langu litapata kurudi hususan kwa kupitia diwani Ibrahim Chagua Abdallah.
Akitoa nasaha, mwenyekiti wa CCM wa jimbo hilo Musa Suleiman Khamis amewataka wajumbe na wagombea kuendeleza umoja na mshikamano wao pamoja na kuridhia matokeo ya hatua za mwisho na isiwe sababu ya kugawana makundi, kwani kwa sasa kazi iliyopo mbele yao ni kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu ujao.
Na hasa kwa jimbo letu hili, jimbo la Paje, kwani kama tunavyojua mara nyingi linakuwa linazungumzwa vibaya.
Kwa hivyo naomba sana wapiga kura, wagombea, yule ambaye kapendekezwa kwamba ndio atapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu, basi sote tuungamane katika kitu kimoja, kuwa naye pamoja, kumfanyia kazi kwa kila mtu na lile kundi lake alilete, tuliunge pamoja ili tukishughulikie chama chetu cha Mapinduzi. Kinyume na hivyo, itakuwa Chama cha Mapinduzi hatukutendea haki, na hayo si mageni kwetu. Wengine tumeyazoea sababu wakongwe, lakini kwa wale wapya tusipoondoka hapa na jazba.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamed.